Kuendelea kufanya kambi autour de nous, kwa sababu uko Mungu wa ushindi. Ututawale kwa yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tuingie.
Tuingie hapo. Pale. Sasa ukamate image hapo.
Asante. Voilà.
Nilifurahi leo tukiingia premiere Yerusalemu. Sasa tuko tumesimama kwenye mlango ya Yerusalemu. Yerusalemu uliojengwa kwa ajili ya Mungu wa Bwana. Naomba familia waingie kwanza, familia waingie kwanza, wa ndugu na marafiki wakifuata, alafu couple wataingia wakati jamaa zitatangulia na wandugu wengine na marafiki.
Tungali sisi wengine tunasimama tuwe na maombi. Baba mtukufu, Mungu wa milele, katika uwezo wa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu, tuna sujudu mbele zako wewe uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe uliye Mungu pekee na wa kweli, Mungu wa mapendo, Mungu wa rehema, Mungu wa haki na kweli. Tunakuja kwako asubuhi hii ya tariki 29. Kwa hiyo Mungu wetu, tunakualika wewe uliyeanzisha mpango huu katika shamba la Edeni, kuanza pamoja na sisi kipindi hiki hadi mwisho. Kila muhusika wa huduma fulani, Bwana umtakase. Mungu wetu, tuna imani ya kwamba wewe ni hapa. Neno lako limetuambia ni furaha miguu yetu kuingia malangoni pako. Sasa Bwana, utimize furaha yetu kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Wote wakae kwaya muwe tena na wimbo mmoja. Asante.
Anavyomtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mke wake, kama vile Kristo anavyokuwa kichwa cha kanisa, naye mwenyewe ni Mwokozi wa kanisa ambalo ni mwili wake. Wake wanapaswa kutii waume wao katika kila jambo, sawa vile kanisa linavyomtii Kristo. Nanyi waume muwapende wake wenu sawa vile Kristo alivyopenda kanisa na kutoa uzima wake kwa ajili yake. Alifanya hivi kusudi atakase kanisa kwa ajili ya Mungu, akilisafisha kwa maji na kwa neno. Alitaka hivi kujipatia yeye mwenyewe kanisa tukufu na takatifu, lisilokuwa na taka wala kikunjo wala kilema chochote. Hivi vile vile waume wanapaswa kupenda wake wao kama vile wanavyopenda miili yao wenyewe. Yule anayependa mke wake anajipenda yeye mwenyewe, kwa maana hakuna mtu anayeweza kuchukia mwili wake mwenyewe, lakini anaukulisha na kuuchunga kama Kristo anavyotendea kanisa, kwa sababu sisi ni viungo vya mwili wake. Ni sawasawa inavyosemwa katika maandiko matakatifu, kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake, na wakiungana na mke wake, na wawili watakuwa mwili mmoja. Ni vigumu sana kuelewa siri hii, lakini ninasema mambo yanayoelekea Kristo na kanisa. Ingawa hivi kwa ngambo yenu vile vile kila mume anapaswa kumpenda mke wake kama vile anavyojipenda, na kila mke anapaswa kuheshimu mume wake. Hili ni neno la Bwana. Nataka tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tunaleta mtumishi wako mikononi mwako ambaye umembebesha ujumbe kwa ajili ya wanandoa na kwa ajili ya wote ambao Bwana wameingia katika mfumo huu, lakini vile vile kwa wale ambao wanatarajia. Bwana mtumie kama chombo chako, kwa sababu umemtakasa kwa ajili ya hilo. Uwe pamoja nasi, tunakuomba katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, amina. Hebu tuketi. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Utasimsalimu anayekuwa pembeni yako, mwambie umefanya mzuri kufika. Msalimie na uko namchekea tu. Alafu tunasema asante kwa mchungaji kwa usomi wa Waefeso sura ya 5 mstari wa 21 kufika 33. Pale tutajenga somo yetu ambayo inasema ndoa iliyo imara na yenye mafanikio. Ndoa iliyo imara na yenye mafanikio. Tutaweka mkazo tu juu ya misingi tatu ya ndoa iliyo imara na yenye mafanikio. Msingi wa kwanza ni kuheshimiana na kupendana. Kuheshimiana na kupendana. Mashairi ambayo tumesoma katika Waefeso sura 5 inaeleza juu ya uhusiano wa Kristo pamoja na kanisa. Na maandiko inasema mkinyenyekeana katika woga wa Kristo. Soumission. Kuheshimiana. Ama tungelisema obéissance ni nini? Soumission signifie exécution d'abord, réclamation après. Lakini relation ya Kristo pamoja na kanisa, uhusiano wa Kristo pamoja na kanisa haiko ya vile. Unajua kwa watu wa mingi wenyewe walishaka kuwa wakadere na wala polisi mu manyumba zao. Naambia bibi yake anasema haujue kama mimi ndio chef mwa hii nyumba.
Nasema haujue kama mie njo shefu mwa hii nyumba, ni kusema ulishasahau kazi yako. Paske shefu hana besoin ya kujitapa. Lakini shefu tu banafataka tu muremarke ke ni shefu. Alafu Biblia inasema kazi ya wamama ni kutii waume wao katika Bwana. Hapana kubatii mu madesordre zote mu manyumba, hapana. Akose bwana wako yuko mlevi, mnajua bamingi ni bakorofi bashaka poromoka. Anaweza kuwa mzee wa kanisa memu kabati yake mko mo whisky, mko mo vitu gani na vitu gani, mapombe zote za kila aina ziko ndani. Kisha sasa anakwambia, anasema nyie ba mama, Biblia upeke iko wazi mu Waefeso inasema mtatutii. Biblia inasema haiko kutii mu maneno yote, lakini ni katika Bwana, mu maneno yenye napendeza Mungu. Ni kusema nini? Relation ya Kristo pamoja na kanisa ni uhusiano wa upendo alafu na kuheshimiana. Kwa ajili ya upendo Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa na anaendelea kujitoa kwa ajili ya kanisa. Alipenda kanisa na alafu alikubali kukufa kwa ajili ya kanisa. Amour yenye wanataja mwa hii mashairi ni amour sacrifice. Amour sacrifice ni kusema nini? Finney na Ange leo munaanza maisha ya bunyumba. Bunyumba haiko ya batoto. Bunyumba ni ya baresponsable. Kwa ile shairi ya 31 inasema, kwa maana mume ataacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kusema utaacha, mwenye anaacha wazazi yake ni responsable, hapana irresponsable. Na sasa wanasema responsable, responsable ni mtu mwenye iko à mesure kufaire face kuma défi zenye anakuta. Hapana mtoto wasimama tete bakupatie mkate. Unakutana mtu alishaka unga, lakini angalia analomba mabesoin zake zote kwa wazazi yake. Munuuzie na manguo, munifanyizie na hivi. Hapana. Tunapenda Ange mwenye iko responsable, Finney mwenye iko responsable. Ndio naenda kutana mtu iko na 50, iko na 30 de mariage, ndarudiaka kwetu. Kwenu wapi? Nikusema hauna akili mkichwa. Bunyumba ni ya baresponsable. Uliza mwenyewe pembeni yako, eske uko responsable? Muulize tu pole pole, gisi uko pale na uko responsable. Kukuwa responsable na kukuwa na akili haiko affaire ya miaka. Kwa watu ba mingi wenye anaweza kuwa na bupala na hana akili. Anaweza kuwa na maivi na hana akili. Lakini ni affaire ya kutumika. L'amour se traduit par les actes. Kusema unapenda bibi yako Finney ni kumheshimisha. Leo hii mabunyumba za bajene ba mingi biko na barikiwa mkanisa, lakini biko tu mu makaraoke. Kamata mariage comme théâtre. Nafika mbele ya watu nasema mie ndakutii, ndakuheshimu katika shida na katika raha, ndabakia na wewe mpaka kifo kitakuja kukutenganisha. Mais théâtre. Mariage haiko théâtre. Na huwezi rudia tena kwa kanisa, ah, papa Bimanine mie natafuta divorce. Vile haviruhusiwi. Kazi ya bachungaji ni kubariki watu, si hatufanyake vya divorce.
Ndio maana ukaingia mu mariage, kuwa conséquent na vyenye uko nafanya, kuwa conséquent na choix yako. Ah, basi nilidanganyika kwa huyu mwanamke sikuonaka mzuri, vile vinakuona. Ah, sijui nini, ile ni choix yako. Ah, mie ningelikuwa na mwanamke umwe wa sawa fulani. Ah, tengeneza na wewe wako akwe sawa fulani. Ah, bibi yangu nange ilikuwa na mataille sawa za fulani. Sasa ulimuoaka. Si unaona taille iko nayo. Na ukasema useme huyu kabisa ni wa mzuri. Ah, na mie angelikuwa natia fond de teint sawa ya fulani. Na wewe si umutie hayo. Hawezi kuwa sawa mama wengine, hawezi kuwa sawa papa wengine. Watu yote mdunia hawakuwaki sawa. Na mabunyumba yote haifanana nake. Kila mtu iko na problème zake. Amen, amen. Kama tuko pamoja, pepea amen. Kila mtu mwa hii dunia iko na problème zake. Alafu tatafuta sema hivi, unyumba iko sawa équipe ya football. Kila mtu anapashwa jouer responsabilité yake. Leo hii ba mama wale bakushinda tu biko kuma série, kuma télévision, hatumikaki, hafanyake nini, vile ni vitu vya mu antiquité. Mwa hii 21e siècle vile havikuwake. Leo hii ni kila mtu anatumika. Na kama bibi yako hasomi, unaenda msomesha. Bababa amen. Bababa amen. Kama bibi yako hasomi, enda msomesha. Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu gani? Ya kutokujua. Ukapenda bibi yako akuwe haujue, basi umwache tu abakie tu mubunyumba. Unamwona tu pale unasema bo weye utakuwa tu wa kukuwa napokea ration bishie pa. Na njoo nenda kutana watu wa mingi mukilio, ba mama biko nalia. Nasikia mama anasema basi mie ndakufa tu. Sasa unajikuta unasema mbona huyu mama iko nalia sana, ndio ni mjane. Mais hii façon yake ya kulia inakuwa tena hata iko nalia juu ya nini? Haiko juu kusema anapenda bwanake sana, lakini iko naona responsabilité yenyewe anabakia nayo. Anasema sasa mimi mwenyewe sijue kazi yoyote, bwana wangu njoo alikuwa analeta vyote, sasa ndabakia niko nachunga jamaa namna gani? Ange inaomba natumika, Finney inaomba natumika. Na sasa mnatia revenu zenu zote fasi moya na munaendelea mbele. Mkamate bunyumba yenu sawa liai yenye tukafanya fopa, basi inapasuka. Bunyumba bunachungiwaka na bunachungiwaka mkuheshimiana na kupendana. Kama umependa mtu umupende katika roho na kweli. Hapana kusema nilidanganyika. Na kuheshimiana haiko maaffaire ya mama tu, lakini ni affaire ya baba na mama. Nyie wote mnyumba mzima, mnyumba yote. Hakuna kazi ya baba na hakuna kazi ya mama munyumba. Zote ni kazi zenu. Kama ni kupika chakula, ingia kumafiga, pika chakula. Kama ni kusonga bugali, songa bugali. Hapana kwenda ingia mnyumba na ujue songa bugali. Uko baba mzima, unaenda ingia mnyumba haujue songa bugali. Kesa bibi yako kama anapanda, utafanya? Ah, mimi naleta watu wote mjamaa, mniletee fulani akie kwangu juu mie basi sijue. Tu es irresponsable. Tu es irresponsable. Unapasha jua kazi zote za mnyumba. Unapasha jua piga maragi, unapasha jua tu repasser manguo, kushota mai, kufanya nini, vyote unapasha jua. Juu mtu hajuaki. Unaweza enda ingia mu contexte yenye bon, haitakuwa ya confort, haitakuwa ya nini, ama bibi anatumika kazi, wewe hauna kazi.
Heshimiana na kupendana. Couple yenye haifanyake dialogue, ile couple iko en voie de divorce. Na watu wa mingi wanaishi mu mabunyumba ni ba divorce. Juu ya nini? Habana muda ya kuongea, habana muda ya kupartager majoies zabo, kupartager masoucis zenye biko nazo, kupartager maproblèmes zenye biko nazo. Habana hata muda ya kutoka. Na watu wa mingi inawezekana walishaokoka sana de façon que mtu kutoka ni problème. Comment se fait-il mtu anaweza tumika, uko baba, uko mama, mko mubunyumba, trop surchargé pendant une année? Ni maaffaires tu ya mabunyumba, uko naangalia mabibakuli biko namna gani munyumba, toute une année. Hauna hata muda ya repos ya kusema hata na mie nilitoka fasi fulani niende nipumzike na mie, hauna ile muda. Ile muda ni ya maana sana. Na saa yenyewe munatoka mzuri. Hapana tena kuvalavala manguo moya hivi. Mnajua kwa manguo ya kutoka na manguo za kila manguo iko na nafasi yake. Alafu saa yenyewe munatoka mzuri, munekala nafasi ya mzuri, munaongea. Manyumba za Goma ziko mubaya juu ni manyumba za mbao za mingi. Na sasa mnaweza shindwa kuzungumza. Lakini mkatoka basi mtazungumza mzuri. Na tena mwa yengine problème mwa hii manyumba za Goma. Mtu anaenda lunga leo, mnamletea watoto 10. Benye yeye atachunga kunyumba. Sasa bale bote ile charge ni ya nini kumulunga? Si mumwache huru. Mtu sana lunga hana besoin ya viboko tana kwake kunyumba. Inaomba mnamwacha huru. Na kama atakuwa na besoin ya kulomba mtu mwingine kuikala naye sawa. Lakini kama hafanye demande, pourquoi nyinyi ndio mpangie mtu? Mnaambia mtu mnasema sasa wewe ushakuwa adulte, kuwa na kwako. Tena mnaweza mwambia mseme na uende chunga na fulani. Yeye alifanya demande ya ule fulani. Kama mtu afanye demande ya mtu kukia kwake, munaacha. Amen. Mazungumzo. Finney pamoja na Ange mkuwe na muda ya kutosha ya kufanya evaluation yenu ya journée. Muwe na muda ya kutosha ya kufanya méditation yenu. Méditation yako personnel na méditation yenu en couple na méditation yenu katika jamaa. Wakati Mungu anawabariki na watoto, munaikala munaomba Mungu. Muwe na muda wa intercéder juu ya maisha yenu binafsi, maisha yenu ya couple, maisha yenu ya watoto. Tunaposoma wimbo wa Solomono sura ya 4 mstari wa kwanza, Solomono anasema kwa mke wake vitu vizuri vizuri. Usiseme hapo basi mie basha nibariki kanisa bisha ishia pale. Hapana. Vinaendelea tu, vinaendelea. Alafu haiombe kukata ile uhusiano wenu. Kama mlikuwa mnazungumza sana kwa fiançailles, ma SMS, vitu gani, ile moment inaomba inaendelea, isiende kuwa na rupture totale. Na msingi wa tatu ni kuacha Kristo awe kiongozi wa ndoa. Ndoa bila Kristo inakuwa ndoano, inakuwa vuta ni kuvute. Mnajua fondation ya nyumba ndio ina déterminer nombre d'étages yenye mtu anaweza kujenga. Na kama fondation hauijenge mzuri, bunyumba itabomoka. Fondation ya ndoa ni Kristo. Watu wa mingi wanatafutaka kuolewa na hawayaokolewa. Kwenye mtu anaanziaka ni kwanza kwanza kuokolewa, na kisha sasa unafanya nini? Unaolewa. Kama hauyaokokaka, kuchunga bunyumba iko nguvu. Lakini sasa tunasoma Wagalatia sura ya 5 shairi la 24 inasema wale wote walio katika Yesu Kristo wamesulubisha miili yao na tamaa Alikuwa naomba sana. Alishakwazika. Sasa Yesu Kristo ndani mwako ndio mwenye atakusaidia ile visirani vyako visiende ingia mkwenda pigana. Na leo watu kupigana mmabunyumba biko demode habikwake tena. Alafu misingi tatu yenye itatusaidia ili unyumba yetu iwe imara na yenye mafanikio ni kujirasiria ya kwamba tunaheshimiana na tunapendana. Ni kujirasiria ya kwamba tuko na muda wa mazungumzo. Ni kujirasiria ya kwamba Yesu Kristo ni kiongozi wa ndoa yetu, ni kiongozi wa maisha yetu, anatawala katika maisha yetu. Alafu mkaenda na ile assurance, relation yenu munyumba itakuwa sawa relation ya Kristo pamoja na kanisa. Mwingine, wewe mwanaume utajitoa kwa mke wako na mke ataheshimu mume wake na vice versa, na vitu vinaenda mzuri, havitakuwa mekaniki, lakini vinakuwa automatique.
Tena baada ya kusikia neno hili, tusikie tena wimbo mwingine mmoja kutoka kwaya, na mwalimu wetu pastor anajiandaa kwa jambo lingine. Karibu kwaya kwa ajili ya wimbo mwingine. Karibu. Naye akanipa na kuwatekea ngamia wangu maji, basi yule akuwe ndiye uliyemchagua kuwa mke wa Bwana wa mwana wa bwana wangu. Ni neno la Bwana. Karibu mchungaji, tuone ni mke gani aliyechaguliwa kuwa mke wa Finney au mume gani aliyechaguliwa kuwa mume wa Ange.
Wapendwa, tunataka kubariki ndoa ya ndugu Muhindo Musumba Finney pamoja na dada Kavira Malonga Ange.
Kama Biblia inavyosema katika barua kwa Waibrania sura 13 mstari wa 4, ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazinzi. Ninawakaribisha na kuwaomba nyote kuwa washuhuda wa kuungana kwa ndugu na dada hawa. Kabla ya kusikiliza mashauri juu ya ndoa na ahadi zao, napenda kuona jamaa ya bibi harusi kuhakikisha kuwa wanakubali msichana wao Ange kuoana na ndugu Finney, alafu na wasihi kusimama, na kama wanakubali watanyosha mkono wao. Karibu sana. Jamaa la Ange, tusimame, tusimame. Kama mko tayari mnanyosha mkono. Basi tutashangilia kanisa kwa kuwapokea. Asante sana, mtaketi. Jamaa la Finney, karibu vile vile mtasimama, na kama mko tayari mnanyosha mkono, na alafu sote tunashangilia. Asante sana, tutaketi. Napenda niulize Finney na Ange, eske mko tayari kufunga harusi? Kama mko tayari mtabakia hapa, lakini kama hamko tayari, kanisa ya hivi iko na mamilango ziko wazi. Mlango ya kwanza iko huku, nyingine iko huku hivi na nyingine iko hapa hivi. Eske mko tayari? Basi kama mko tayari, tunafurahi sana. Tutawashangilia paske mko tayari. Mtaangaliana. Huyu anageukia mwingine, mnaangaliana. Alafu Finney utajirasire réellement ni Ange juu mwenyewe karibu yako. Basi karibu utajirasire, utamdévoiler. Na kama ni yeye, basi utampiga baiser, tuangalie kama réellement ni yeye. Si Finney ameonyesha gisi ni yeye. Nilipenda wazazi wakiwa balaki. Asante wazazi wa Ange, karibu. Basi asante sana, alafu mtaketi sasa. Finney pamoja na Ange mtaketi. Nitakumbusha kwamba ndoa ya Finney pamoja na Ange imetangaziwa mara tatu kanisani na kwenye état civil. Kama mtu yuko na vyake kule mkichwa, antuka bila visahau, anyamaze kimya hata milele. Amen. Na mmekuja mbele ya kanisa ili kuomba baraka ya Mungu kwa ndoa yenu. Mjinyenyekeze mbele yake na mpokee mafundisho na maagizo kuhusu ndoa toka neno lake. Baada ya kuumba mbingu na dunia, Mungu akasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo aliwaumba kwa mwanzo mwanaume na mwanamke, akasema, kwa sababu hiyo mume ataacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Mungu akawabariki akawaambia hivi: zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha. Waliounganishwa na Mungu, mtu Asiwatenganishe tena. Unyumba wenu uwe chini ya uongozi wa Mungu, kwani kama Bwana asipojenga, wanaojenga wanachoka bure. Sikilizeni jinsi Kristo alivyofundisha kwa vinywa vya mitume wake, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika Bwana. Waume, mpende wake wenu kama Kristo alivyopenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Basi vile vile, ndugu Finney, uheshimu mke wako na kumulinda kwa busara. Kama mume ni kichwa cha mke, ni kwa sababu anaitwa kumchunga, kumtia moyo na kumuongoza kwa upole, akijua kwamba mume ni wa mke na mke ni wa mume. Mke amtii mume wake katika Bwana, akitafuta mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na amani iliyo ya bei kali mbele ya Mungu. Kwa hivi, dada Ange, unaitwa kutii mume wako katika mambo yote yanayompendeza Mungu. Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa, jivikeni roho ya rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Na kama unaona mwingine iko na vitu vyenye hauelewe, muwe na muda wa kuzungumza na kuchukuliana. Wanaopenda upendo inafunika vitu vya mingi sana. Kwa muda huu tutaita mchungaji Kavingulo kuwa na maombi ya utakaso ili Mungu atuongoze katika vipindi vingine. Karibu.
Uliye Baba yetu na wewe ambaye unasindikiza ndoto zetu na taratibu zetu na zile ambazo unakubaliana nazo, unatupatia hekima, nguvu, akili na uwezo ya kusonga mbele mpaka tuone utimilifu wa jambo lile. Tuko mbele yako pamoja na wapendwa hawa ambao uliandaa waweze kuunganishwa siku ya leo, na baada ya mashauri ambayo wanaendelea kupokea, wako sasa tayari mbele yako kuweza kuunganishwa katika ndoa takatifu. Tunawainua mikononi mwako, uendelee kuwatawala na kutawala kundi nzima ambalo limefika kuwa washuhuda wa kuungana kwao, maana ni taratibu ambayo inafanyika waziwazi. Madhaifu yote ya mbele tunayatupa katika woga wako na imani ndani yako, upate kuwafunulia yote uliyokusudi kama baraka kwao katika maisha yao. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tawasihi kusimama tena.
Mimi Muhindo Musumba Finney nakupokea mpenzi wangu Kavira Malonga Ange kuwa mke wangu wa ndoa kwa maisha yangu yote. Amen. Nitakupenda na kukutunza wakati wa mema na mabaya, utajiri na umasikini, afya na ugonjwa. Na ahidi hivi mbele ya Mungu na kanisa, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mie napenda nitokee mtu. Tunatia kwanza karatasi pembeni. Ujieleze. Tupatie Finney microphone ajieleze.
Mimi Muhindo Musumba Finney na kupokea Kavira Malonga Ange kuwa mke wangu wa ndoa. Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakuombea, nitakutunza
Mpaka kifo.
mpaka kifo kitakachotutenganisha, na nitakuheshimisha mahali pote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Na huko mtu mwingine alisemaka iko sawa na tuimpoza kama text. Na kama ukuta uno useme bo, mimi sitaweza, bo. Okay, naweza kupatia sababu.
Mimi Kavira Malonga Ange na kupokea mpenzi wangu Muhindo Musumba Finney uwe mume wangu wa ndoa, uwe mume wangu wa ndoa kwa maisha yangu yote. Nitakutii na kukuheshimu wakati wa mema na mabaya, utajiri na umasikini, afya na ugonjwa. Na ahidi hivi mbele ya Mungu na kanisa hili, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu ni mshuhuda na ni mwaminifu, atawawezesha na kuwapatia neema ya kushika ahadi zenu za ndoa. Alafu tunajua hapa pako isinye mbili za pete. Pete hii ni alama ya upendo yenye haina mwanzo na mwisho. Na wakati yenye unaitia mkidole, unaelewa ya kwamba uko marié, hauko célibataire. Na unaelewa ya kwamba kuko siku yenye nilienda funga ndoa mkanisa, watu walikuwa pale bakashuhudia, na siwezi cheza na ndoa yangu. Alafu Reverend Bimanine, karibu kwa kuombea pete hizi ili Mungu azitakase na awezeshe wapendwa kubaki waaminifu na aweke ndani mwao upendo usiokuwa na mwisho. Karibu kwa maombi.
Baba mtukufu, mikononi mwako twaweka alama hizi zinazotambulisha ya kwamba hao wapendwa ndugu Finney Musumba pamoja na Kavira Malonga Ange, kuna siku moja walikutanana, lakini leo hii wanataka kuhakikisha ya kwamba upendo wao umefungana kama alama hizi za pete zisizoonyesha mwanzo na mwisho pia. Mungu wetu, twaomba wafunge kwa kamba ya upendo katika mfumo huu ambao umeingia ndani wa ndoa, na siku zote alama hizi ziwakumbushe, hata kama zingepotea, lakini upendo wao usipotee, uendelee kuimarishwa, kwa sababu neno lina mamlaka kuliko vyote. Tunaomba katika jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu, amina.
Kwanza na Finney na utachikamata ingine, alafu natia main gauche, Finney atatia main gauche. Tunaanza na Finney, anatia mkono Ange njo anavala Ange, karibu.
Mpendwa wangu Muhindo Musumba Finney, pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu akuwezeshe katika agano lako. Karibu Finney.
Mpenzi wangu Kavira Malonga Ange, pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi Ya ndoa hii kati yangu na wewe. Nitakutunza, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakupenda. Na pete hii iwe alama ya upendo wangu kwako siku zote za maisha yetu mpaka siku Kristo atakapokuja, katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Basi tutawasihi kupiga magoti hapa mbele. Kanisa mtasimama na wachungaji karibu kwa kuwawekea mkono. Tutaomba Mungu. Kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo, tunainua Finney pamoja na Ange mbele ya kiti chako cha neema. E Mungu, wewe ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, wewe ambaye uliunganisha Adamu pamoja na Eva, tunaomba e Mungu uunganishe Finney pamoja na Ange tangu leo, ili wawe mume na mke na waishi upendo usiokuwa na mwisho. Watakase e Mungu, uandike jina zao katika kitabu kyako cha uzima. Wapatie uwezo wa kushinda dhambi katika maisha yao, hapana dhambi kuwashinda. Wapatie uwezo wa kubaki waaminifu mwingine kwa mwenzake na kuishi katika ndoa takatifu hii siku zote za maisha yao mpaka kifo kitakuja kuwatenganisha. Wabariki ukiwapatia uzao. Fanya Ange awe mama wa watoto wengi, Finney kuwa baba wa watoto wengi. Tunajua muujiza huu wa uzao, e Mungu, unaufanya sasa katika maisha yao. Uwainue, wabariki katika mipango yote ambayo watafanya, wanapotoka na wanapoingia, wabarikiwe na wewe. Yeyote anayewabariki abarikiwe. Yule ambaye atakuja kuwatenganisha, yule ambaye atakuja kuwatatiza, e Mungu, ujiokipe naye. Tunapenda foyer hii ikuwe foyer yenye iko ere, ikuwe foyer ambayo inaendelea kutazamia siku zote za maisha yao. Tunawaombea baraka hii na ushindi huu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Simama sana, kanisa tutaketi. Asante wachungaji, tutawapatia mkono ya felicitation kwa sababu wao ni washindi, na kama mtu ameshinda ni lazima akuwe felicite. Basi kwa kuwa mmeahidi mbele ya kanisa na mbele ya watu wote kubaki waaminifu katika ahadi yenu ya ndoa takatifu mbele ya Mungu, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na mamlaka ambayo nimepewa na kanisa, ninatangaza rasmi mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lake kwamba ndoa yenu imebarikiwa na Mungu, na tangu leo Finney ni mume wa Ange na Ange ni mke wa Finney. Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa kuhakikisha tendo hili ambalo limetendeka, na Troisième CBK hii ni ya kwanza likisomwa na mimi mchungaji wa kanisa. Église du Christ au Congo, Communauté Baptiste au Centre de l'Afrique, SC 3e CBK, boîte postale 485 Goma, Nord Kivu, certificat de mariage numéro 144/2024. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Psaume 127, premier vers. Nous certifions que Monsieur Muhindo Musumba Finney, né à, on a mal écrit, dire qu'il est né à Nairobi, il n'est pas né à Nairobi. Oh. C'était à Nairobi? Ah, moi j'ai pensé que c'est ici. Alors c'est à Nairobi. Né à Nairobi, le 13 janvier 1996, résident à Goma, commune Bar Territoire, commune de Goma, quartier Katindo, avenue Maniema, numéro 135, et mademoiselle Madame Kavira Malonga Ange, née à Musienene, pas à Nairobi, à Musienene, le 14 juin 1997, résident à Goma, commune de Goma, quartier du Volcan, numéro 20, ont été unis par le mariage selon le rite évangélique à Goma, Himbi 1, aujourd'hui, jeudi le 29 août 2024. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Matthieu 19, 6. Délivré à Goma, Himbi 1, le 29 août 2024, pour la paroisse 3e CBK Himbi 1, Révérend Bimanine Bisimwa Justin, le pasteur. Mungu wa baraka zote awaangazie nuru ya uso wake, awape rehema zake, anyanyue uso wake juu yenu na awape salama. Mchukue kuya chukua picha, kwa hiyo waonyeshe wachukue picha ambayo miti imebarikiwa na imekuwa certified. Pamoja na hiyo, kanisa limetoa Biblia kama zawadi kubwa kuliko zawadi zingine ambazo mtakazopokea. Na Biblia, humu ndimo mna baraka zenu zote: baraka za roho, baraka za mwili, baraka za uchumi, baraka, baraka. Neno la Mungu katika Yoshua sura 1 na mlango wake wa kwanza hadi 9 inatamka neno moja linalosema, sheria hii, maneno ya Mungu yanayoandikwa ndani yake, muwaze ndani yake mchana na usiku, na ndipo mtafanyisha njia zenu kuwa njia za baraka, na popote mtakapokwenda mtasitawi. Mungu awabariki.
Sasa.
Chakula cha kuweza kutumia. Asante na Mungu awawezeshe. Tunashika kikapu katika mikono yetu ambacho ni chombo kinatusaidia kwa kuweza kwenda sokoni kuweza kuendea chakula, na chochote ambacho utaweza kununua utaweza kuterekeza ndani ya kikapu hiki. Hapana kubeba ndani ya sachet wala kubeba kwa mikono. Kama ni samaki, kama ni maharagi, kama ni soja, utaweza kuingia humu ndani na unapita njiani, hakuna mtu atakayejua ile ambao unabeba. Unyumba wenu ni wenu ninyi wawili. Mambo yenu ya nyumbani ni ninyi ambao mtaendelea kutatua shida ambazo mnakuwa nazo, na problemu zenu nyumbani muweze kukaa kuweza kuangalia nini itakuwa suluhisho. Hakuna kusema nje ndipo mtaweza kutoka suluhisho ya mambo yenu ya ndani. Hii ni nyumba ambayo naweka secret. Donge unyumba mweke secret zenu na muweze kuangalia Mungu ndiye ataweza kuwa solution katika probleme zenu. Asante. Tunakuwa na msongeo katika mikono yetu ambayo inatusaidia kuweza kusonga bugali. Maji imetokota, unapata bunga, unatengeneza ugali kwa ajili ya jamaa. Hii msongeo haitakimbia maji ya moto, lakini itafanya kazi kwa kuweza kuunganisha bunga na maji ili chakula iweze kupatikana. Muendelee kuvumiliana, muendelee kuonyana na kuweza kutazamana. Ninyi katikati yenu. Heshimisha mama na mama aweze kuheshimisha baba. Mungu awawezeshe. Asante. Tunakuwa na kimamio ambayo inatusaidia kuweza kupakula chakula, kuweza kutia kwenye masahani. Inapakula maharagi, inapakula sombe, inapakula nyama, inapakula kila kitu, haichague. Ubaguzi usiweze kuonekana katikati yenu. Wageni wanapowafikia muweze kuwaona wote sawa sawa na muweze kuwaservire wote sawa sawa. Awe mtoto mdogo awe mtoto mkubwa, wote ni wageni, wanahitaji kuweza kukaribishwa nanyi na kuweza kuwa servi na ninyi, na upendo uweze kuonekana ambao mnawatolea. Asante. Tunakuwa na kaingio katika mikono yetu na kusaidia kuweza kuingiza bunga, kutupa uchafu na kupitisha ya mzuri kuweka kwenye sahani. Ina maana ya kwamba mtaweza kusikia maneno mengi, mashauri mengi ambayo itaweza kutokea huku na kule, kwenye marafiki, kwenye wandugu na katika hata jamii. Lakini ni kwenu kuweza kuangalia ni nini itaweza kuwasaidia, mnaweza kuyashika. Ile ambayo mnaona haina maana kwenu mnayaacha. Mshike yaliyo mema na Mungu ataendelea kuwawezesha na kuwabariki katika unyumba wenu. Asante.
Pia hapa tunashika nguo ambayo ndani yake kuna mambo mengi, imeandikwa amo maneno mengi zaidi ya neno la Mungu ambalo liko amo. Tunaona amo Biblia na maandiko matakatifu yanaandikwa ndani ya nguo hii. Tunaona amo taa ambayo tunaomba maisha yetu yote iangaze kokote tunapita, waseme ya kwamba ile couple ni couple ya Wakristo. Mbona yule mama anatembea sawa ndio bibi ya donge sawa sawa, taa inavyoangaza ndivyo maisha yenu yaangaze. Nguo hii muivale mnapoenda kwa ibada, zaidi kwa ibada ya wakina mama, ya wakina baba, muivale kwa kumtukuza Mungu. Amina. Hapa tunashika jembe. Jembe hii inatusaidia kwa kazi nyingi. Wakulima tunapata chakula, yani maisha yoyote mtatumikisha, iwe kalamu iwe nini, mfanye reference kwa jembe hii. Yani mnapotumia chombo hiki mtaweza pata lengalenga kunyumba kuparcel. Na zaidi sana kama tunaipana ni kwamba mnapoamka muangalie njia ya kuingia kwenu, kama hamuyaota kakitu kakutuma wana wasabote mnakatosha. Nyuma ya nyumba vile vile. Hii chombo msiiweke mbali, ili muendelee kutengeneza usafi wa njia ya kuingia nyumbani. Mungu awawezeshe. Hapa tunashika chumvi. Hii chumvi ni nzuri sana. Kuna mtoto mdogo anajuaga chakula kama iko ama chumvi.
Maisha yenu ya wakolee wengi kama vile chumvi inavyokolea ndani ya chakula. Mungu awawezeshe. Hapa tunashika almeti, hata kama si haibomola, mnajua vyote viko ndani. Shabaha yetu ya kupana almeti ni kwamba tutoe mafundisho kwamba ulimi unafananishwa na aka kadogo kanakuwa ndani ya hii kakabwate kamoja. Ulimi ni kiungo kidogo, inaweza jenga unyumba yako vizuri, tuko meneza ibomola kwa ajili ya kutokuchunga ulimi. Tuko meneza bomola jamaa mbili ambapo mmetoka ndani kwa kutokuchunga ulimi wenu. Tuko meneza haribisha tana quartier na wanawafukuza mkartier, hawawezi ikala hapa juu ya ulimi. Vile vile tunachunga alimeti, tunaiweka mbali na watoto, vile mchunge ulimi. Pia alimeti hii, ukikosa alimeti unaenda lopola leo na kesho watakupanga majina mama. Na uko na mwili mnene sawa ya mie. Shi wanene wanatusema wapata pale kwa na vifaranga mimi analopolaka. Usikuwe nenda lopola lopola moto kwa watu watakubebesha majina. Na kibaya kitaweza fanyika pale wanakubebesha acho. Ni kwamba mnapoenda msoko, mnapofanya tate besoin, msisahau alimeti hata ni kidogo. Inaweza tuma wanadharau mtu. Mungu awawezeshe kujua kuchunga pia ujirani katika kusaidia hata na wengine na bwate moja moja, kwa sababu mko mabwate mingi ndani ya alimeti hii. Asante, mjenge vizuri. Hapa tuna kisu. Nako ni kidogo munyumba, lakini yote yafanya mafiga bila kisu. Kisu sikuwe naiweka mbali juu inapopotea nenda ilomba jirani atasema uliuza nyama ukasahau kisu. Kwa naangalia kisu uliweka wapi? Kisu tunaifananisha na upanga ambao inaweza kukata, inakata mboga. Tena neno la Mungu nao ni upanga ambao inakata kuwili, mwenyewe unafundisha na kupa yake sehemu na wewe ulifundisha. Hivi unapotumia kisu hii, kumbuka ya kwamba inafananishwa na neno la Mungu. Pia ni kitu kinakusaidia kwa kufanya kazi kwenye mafiga. Mungu awawezeshe mtumie kazi kisu hii kwa kuleta furaha ndani ya jamaa. Mungu awawezeshe.
Inatusaidia kuweza kufanya usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa nyumba, kukoropa, usafi wa masahani, kuweza kusukula masahani, hata kuweza kuchunga maji. Ni mfano tu ambao tunaleta, mtaweza kuongeza vyombo vingine nyumbani. Tunaitwa kuweza kuweka mili yetu kuwa safi kwa sababu ni hekalu la Bwana. Machafuko yasiweze kuonekana ndani ya mioyo yetu, lakini tuweze kuangalia yanayompendeza Bwana, ndio tuweze kuchunga ndani mwetu na tuweze kuhatua vizuri pamoja na Bwana, na jina la Bwana liweze kutukuzwa wanapotutazama tukiwa safi. Mahali baba anashinda aweze kushinda akiwa msafi, mama unaposhinda aweze kushinda kwa msafi, na vyombo vyote nyumbani viweze kuwa safi na kukoropa hata nyumba. Mungu aweze kuwasaidia siku zote na msiweze kuacha hata kusikia neno la Bwana. Tunawaka na mardi mama, tunakuwa na mardi papa, tunawaalika kuweza kushiriki pamoja na wengine kuweza kusikia neno la Bwana siku baada ya siku. Mungu hawezi kuwabariki. Amen.
Amen.
Emisa ya selula kwenene. Ya selula kwenene. Emisa ya mama ya selula kwenene. Ya selula kwenene. Emisa wana Mungu ya selula kwenene.
Zilizokubaliana watoto wao waunganishwe, baraka zitawale couple mpya hii ambayo imeanzisha leo na utawasindikiza maisha yao yote. Bariki waimbaji na watu wote waliokubali mwito huu na kuja kujiunga pamoja nasi tupate kutengeneza ibada inayokutukuza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu tawanyike pamoja nasi tukiomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Loin de toi, ma vie était si compliquée. Loin de toi, elle était difficile. Les choses étaient mélangées, compliquées, allez, bloquées. On dit même oui, ah oui, ah. Maintenant, je suis tout près de toi. Maintenant, je suis là où tu es. Je suis mariée. Toi et moi, on est ensemble. Je suis mariée. Maintenant, je suis mariée. Mariée, mariée, mariée. À toi, mon amour. Je suis mariée.
Eh ben. Je suis mariée. Yeah. J'ai cherché l'amour, je ne l'ai point trouvé. Et abattu, désespéré, je ne savais pas que tu allais me choisir. Tu m'as choisi et je réponds oui. Je suis à toi, mon bien-aimé, tu es à moi. Maintenant, je vis le bonheur près de toi. Je suis mariée.
Je suis mariée.
Mon cœur, mon cœur, mon cœur déborde de joie.
Je suis mariée.
Désormais, je porte ton nom.
Je suis mariée.
Ce qui est à toi est aussi à moi.
Je suis mariée.
Mariée.
Je suis mariée.
Je suis mariée.
Et à toi mon précieux, mon amour, mon époux, mon
Je suis mariée. Je suis mariée.